Polisi huko Embu wamefunga barabara kuu ya Embu kuelekea Meru yenye shughuli nyingi katika daraja la Ikong'u kufuatia kuzama kwa udongo upande mmoja wa daraja na kuwashauri madereva kutumia njia mbadala. Kamanda wa polisi wa kaunti ya Embu Nicholas Maina amewataka madereva ambao wanatoka Meru kugeukia upande wa kushoto wa Kivwe hadi Kururina na Muthatari kisha kuelekea Nairobi, na wale ambao wanaelekea Meru kugeukia Matunduri hadi Kianjokoma, Runyenjes na kuelekea Meru. Jana usiku polisi waliwatahadharisha madereva wa magari kuwa waangalifu kwenye barabara kuu katika daraja la Ikong'u ndani ya eneo la Gatunduri ambapo udongo chini ya daraja umeanza kupasuka. Wakazi wa eneo hilo walisema eneo hilo linakumbwa na ajali mara kwa mara.
Mamia ya watu wanaishia hapa, na mpaka saizi hii barabara ni kama sasa imekuwa ni mbaya kabisa, juu hata ile daraja iko hapa imeanza kubomoka sababu ya ile mvua kubwa iliyo inayonyesha saizi.
Hii barabara imekuwa na shida kutoka mwanzo, wacha hii wakati wa mvua peke yake, juu saidi ya mbele hapo kuna mahali kamlima iko kumekaa hapo, maroli huwa zinashindiwa hapo sana.
Kwa hii bridge inaitwa nini? Ikong'u. Imeanza kuanguka polepole kwa upande wa kushoto na tunaona upande wa kulia iko stable kiasi. Kwa hivyo kwa sasa tunajaribu kufungulia magari usiku ndio zifike Embu tukipitia pande moja ya barabara, ndio tuone venye mambo itakuwa, lakini tunaomba Mungu kusinyeshe, sababu ikibidi kukinyesha tutakuwa na njia ingine ni kufunga hii barabara mpaka kesho asubuhi, ndio watu ya Kenya wakuja waangalie, waitathmini, waone venye iko, ndio tuanze kufanya marekebisho kwa hiyo barabara. Lakini
Na huku mafuriko yakiendelea kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali nchini kufuatia